Katika ibada hii na tunaendelea na semina yetu asubuhi ya leo, na mimi naomba sasa ufungue pamoja nami kitabu cha Yoshua ule mlango wa pili. Nitasoma mstari wa kwanza, bado niko kwenye ule mstari wa kwanza. Mstari huu wa kwanza tu nitauzungumzia kwa siku tatu au nne hivi, kwa sababu kuna mambo makubwa ya kiroho na mambo makubwa ya kitheolojia ambayo ni lazima tuweze kujifunza kupitia hicho kitabu cha Yoshua mlango wa pili. Nitasoma mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba. Na hapo ndipo ambapo pana ujumbe wangu kwa siku tatu, nataka kuangalia hiyo concept. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake akiitwa Rahabu, wakalala huko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake akiitwa Rahabu, wakakaa huko. Alafu katika kitabu cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 25. Hesabu mlango wa 6 mstari wa 25, Biblia inasema, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na hii Hesabu mlango wa 6 mstari wa 25 ndio neno kuu la semina yetu. Jana nilizungumza na leo nataka niwakazie neno kuu la semina yetu asubuhi ya leo ni kutoka kitabu hicho cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 25, nasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. Na asubuhi hii sasa nataka niangalie kidogo neno hili ambalo tunazungumza juu ya Yoshua, ule mstari wa mlango wa pili mstari wa kwanza, wakaenda wakafika nyumbani kwa Rahabu kahaba. Nataka nilete relation ya neno la Mungu hapo au kuliweka vizuri ili uweze kuelewa kile ambacho ninaongea pale tutakaposoma kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Marko mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na mimi ninataka niwatangulie kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Marko mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema, hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa. Nataka nirudie pale, kuna jambo la muhimu. Nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili. Walikuwa kijijini wanaelekea Yerusalemu, na hapo kijijini si kwamba hapakuwa na punda, zilikuwepo, lakini akaamuru punda wa kijiji kinachofuata. Na Biblia inasema, enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamwona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnamfungua, mbona mnafanya hivi? Semeni Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao wakamuona punda na mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi waliokuwa wameyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuatana nao wakapaza sauti wakisema, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao, na baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, libarikiwe jina lako, heshima hii ni ya kwako.
Asante kwa ajili ya kusanyiko hili asubuhi ya leo, na useme na mioyo yetu, nasema na kila mmoja kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya! Kama tunaweza kumshangilia yeye, tupige makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Asubuhi ya leo ujumbe huu unaokuja kwetu katika neno hili kuu nalosema Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na neno fadhili linatokana na neema ya Mungu isiyo na kipimo cha kibinadamu, neema isiyokuwa na sababu, neema ya kipekee ya kimungu. Kwa lugha ya Kiingereza ni gracious. Gracious inatokana na neno grace, na gracious ni kama nuru za kipekee za neema ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ninaposimama hapa kama mchungaji na kunyoosha mikono yangu kusema Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, nataka leo uweze kuelewa sawa sawa kwa nini ninakubariki nikikwambia Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Joshua mlango wa kwanza, mlango wa pili mstari wa kwanza ni habari za wapelelezi waliokwenda Jeriko. Jeriko iliyokuwa ina majumba mengi, mahoteli mengi, watu wengi wenye sifa mbalimbali, wasomi, watu warefu kwa wembamba, warefu kwa wafupi, wanene kwa wembamba, watu wa namna tofauti. Lakini gracious, fadhili za Bwana zilikuwa juu ya nyumba ya kahaba, na jina lake anaitwa Rahabu, asiyestahili, asiyefaa. Bwana akamtafuta huyo mtu. Haleluya! Na nilizungumza jana nikasema kuna mahali ambapo wanadamu wanaweza wakakataa na akili zao zikakataa, watu wakabisha wakasema haiwezekani. Pale wanadamu wanaposema haiwezekani, neema ya Mungu hapo ndipo inapoanzia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Na tunapozungumza sasa habari za punda asubuhi ya leo, kwa sababu ya muda wangu nitaenda kwa haraka sana, na mimi ningetamani uende na mimi tu kwa spidi ile ile. Asubuhi ya leo nina message fupi sana. Ninachotaka kuangalia pale ni lile wazo la kibibilia na la msingi. Kwa nini wapelelezi wakaenda nyumbani kwa Rahabu na wasiende majumba mengine? Na wakati huu ninahubiri asubuhi ya leo, ningetamani watu ambao wanasema usinipite Mwokozi unapozuru wengine. Ninajua kuna watu wenye sifa mbalimbali, ninajua kuna wanaofaa sana, lakini Bwana nipitie na mimi hapa nilipo, uiangalie na nyumba yangu, uangalie na familia yangu, uangalie na kazi za mikono yangu, uangalie na watoto, unione ewe Bwana unapoijia Dar es Salaam, unapoijilia Tanzania, unapoijilia Afrika, usinipite Bwana. Haleluya! Uso wa Bwana, fadhili za Jehova ziambatane pamoja nawe. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Haleluya! Yaani hicho ndicho kitu ambacho natamani kuongea asubuhi ya leo. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Wakati mwingine katika kitabu cha Isaya Biblia inasema, dhambi zenu zimenifanya nikaugeuza uso wangu, hata mkaomba nisisikie, kwa sababu ya dhambi na uasi. Lakini rehema ya Mungu ile iliyomwendea Rahabu akiwa kwenye dhambi, lakini huruma ya Mungu ile iliyomwendea Adam na Hawa wakiwa wametenda dhambi bustanini, Mungu akaenda akashona mavazi ya ngozi akaificha aibu yake, asimuondoshe Adamu na Hawa wakiwa uchi bustanini. Ni Mungu yule ambaye hatakuaibisha asubuhi ya leo. Ni Mungu yule ambaye hatakuacha katika tabu. Ni Mungu mwenye rehema na huruma. Nataka nifundishe huruma ya Mungu katika maisha yetu, kwa sababu shetani amewasababishia watu hofu na kuwatenga na Mungu wao. Mtu anaishi na Mungu kama adui. Mungu wetu ni upendo, anapenda watu. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Alafu kuna manabii wanatoa maunabii yao. Bwana asema Bwana asema anaharibu, Bwana asema atawaua, atawanyonga. Mungu wetu sio chinja chinja, ni Mungu mwenye rehema na huruma, anawapenda watu. Kama aliacha enzi yake mbinguni, akaacha na mamlaka yake, akatobolewa misumari, akatemewa mate, akashitakiwa, akafa kwa ajili yetu, hatatuacha. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Ni habari za punda, na ujumbe wetu asubuhi ya leo unasema ni punda tu ila imembeba Yesu. Haleluya. Hebu mshike jirani yako mwambie mchungaji anasema ni punda tu ila imembeba Yesu. Swala ni punda. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Huyo ni punda tu, tofauti yake na punda wengine amembeba Yesu. Haleluya. Utanielewa hapo mbele kidogo baadaye. Lakini Biblia inasema Yesu akaenda akafika kwenye kijiji kimojawapo wakati anapanda kwenda Jerusalem, na akawaambia wanafunzi, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na hapo mtamwona punda na mwanapunda wamefungwa. Mkifika mfungueni huyo mwanapunda mniletee hapa. Kama mtu akiwauliza kwa nini mnafanya hivi, mwambieni Bwana ana haja naye. Pointi ya kwanza, walikuwepo kwenye kijiji fulani na hicho kijiji kilikuwa kina punda wengi, na si kwamba alishindwa kuwaambia wanafunzi wake, nendeni kwenye nyumba ile pale mnichukulie punda. Pengine hata pale ambapo alikuwa anazungumzia akitoa maagizo, punda walikuwa ni wengi katika Mashariki ya Kati na katika Israeli yote. Punda walikuwa wanapita kama magari yaliyoko hapa Dar es Salaam na foleni, kwa sababu punda zilikuwa kama zinabeba mizigo kama aina ya magari leo kwa teknolojia hiyo, wakati Yesu anahubiri hapa duniani. Kwa hivyo wakati anauliza waende mpaka kijiji kinachowakabili, si kwamba pale alipokuwepo palikuwa hapana punda. Swala zima, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Haleluya! Nuru za uso wa Bwana hazikuwa kwenye kile kijiji kilichokuwa pale, lakini zilikuwa kwenye kijiji kile kinachowakabili. Punda aliamka asubuhi kama siku nyingine, akijua tena, Biblia inasema wala alikuwa hajawahi kubeba au kupanda mizigo. Watheolojia wana complain juu ya huyu punda, wanasema kama punda alikuwepo Jerusalem na hakuwahi kutumika, pengine alikuwa ana kilema, kwa sababu kazi ya punda ni kubeba mzigo, lakini alikuwa kama ametelekezwa, kama ameweka pembezoni, kama